Makipa na nao wanarudia. Au jamaa shakosa.
Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru Mungu tumemaliza salama timu zote mbili. Seme kuwa tumetolewa katika mashindano haya ya FA, lakini kubwa zaidi tutaangalia mashindano ambayo yamebakia kwa sisi ni ligi, lakini tuseme tu upotezaji wa nafasi nyingi ambayo tumezipata sisi tumezipoteza, ndo athari yake tumepata hii. Hii kwa sababu ni mapigo ambayo huwezi kumlaumu mtu, ni mapigo ambayo yanataka muamuzi. Kwa hivyo waamuzi wamekwenda wamepiga penalty vizuri, wameweza kushinda. Lakini niseme tu kwa ujumla, nawashukuru vijana wangu wamepambana pamoja na hali ya mchezo kuwa ndio amekwisha matokeo kwa tumetolewa, lakini si hapo, wameweza kucheza vizuri. Ni hali ya mchezo, tumekubali matokeo na tunawapongeza vijana wa Alliance kwa kuweza kusonga mbele.
Mwenyezi Mungu kwamba mechi imesha salama, mechi ilikuwa nzuri yenye ushindani kama mlivyojionea. JKT ni timu nzuri, plus Alliance pia ni timu nzuri, kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri kwa ujumla.
Mbali na penalti dakika 90 mmeshinda pengine wapi ambapo mngeshinda mpaka wala kushinda kwa njia ya kawaida?
Kikubwa ni kwamba tumefanya mistake, wametangulia kupata goli na sisi design kupata goli wao, wamepiga shoot kupata goli na sisi tumefanya design hiyo hiyo tukapiga shoot tukapata goli. Kwa hiyo matokeo yakawa balance. Mechi nadhani uliona tulikuwa tunashambulia wanashambulia. So mwisho wa siku yani matuta hayana mwenyewe siku zote. Kwa hiyo hayana mwenyewe matuta. Kwa hiyo nadhani ilikuwa siku yetu ambayo tulipangiwa kwamba tupite.
Okay, ushindi huu kwa timu yako unamaanisha nini kuelekea hata mechi nyingine za ligi kuu?
Kikubwa kwanza nadhani kwenye FA tayari ndio tumeingia robo finali. So sasa tunajipanga kwa mechi zinazofuata ambazo tunaelekea Dar es Salaam kukutana na Young Africa. So tutegemea tutapambana kupata matokeo mazuri.